Na kuwaeleza habari za Yesu. Gonga na jirani yako, mwambie kahubiri injili wewe. Mwambie kahubiri injili wewe. Hello. Hello. Kama unanifurahia punga mkono namna hii. Mchapie tena Yesu makofi mengi tena. Hello. Kwa tunapozungumza hizi habari njema zinatakiwa zisemwe, zinenwe, watu wasikie. Wewe lazima uchukue hatua. Umemwombea baba yako, Mungu muokoe baba yangu. Siku umekuta pale umempelekea na zawadi, umekaa chini unamwambia baba, habari za siku nyingi za uzima. Unajua Yesu ni mzuri. Yesu ametukomboa kweli kweli. Alikufa pale msalabani, alifanyika laana ili mimi na wewe tupate uzima. Kwa hiyo unaonaje? Mkabidhi Yesu maisha leo. Sione mwanao ninaendelea hivi, ni kwa sababu Yesu amefanya jambo jipya ndani yangu. Kuna watu tulikataliwa kwetu, lakini baada ya kumpokea Yesu, Yesu akatubadilisha, akatufanya tuwe wa maana. Kuna watu mlidharauliwa kwenu, baada ya kuokoka mmefanyika ni watu wa maana. Kwa hiyo huo maana ambao wanauona, uambie watu ya kwamba sikuweko hivi, labda ningekuwepo huko kwenye dhambi, ningalikuwako nimekwisha kufa, lakini huyu Yesu amenitengeneza, amenifanya kuwa chombo chake. Usione ninapendeza, ni kwa sababu Bwana amefanya jambo jipya. Vipi ndugu yangu, unampenda huyu Yesu? Kama akimpenda, umempata rafiki yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapofanya jukumu la kuihubiri Injili, tunafanya jukumu la kuwafungua watu kutoka kwenye kifungo cha dhambi. Watu walioibiwa, watu wameteswa, watu wanaonewa, wanarogwa na kila siku wanapitia matatizo. Unapokwenda kupeleka habari za Yesu, Biblia inasema katika Yohana, yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Yuko katika giza, wewe unakuja na tochi, ndugu yangu, chomoka huko, chomoka huko, unamulikia tena. Manake anapopata thamani hiyo, anamtukuza Mungu kwa sababu umemulika, unamuondoa kwenye kifungo cha giza, kifungo cha kuteswa na mateso ya giza. Kwa hiyo hiyo ni neema ambayo Baba amekupa. Haleluya. Haleluya. Na tunapoacha kufanya kazi ya Injili, kuhubiri Injili, unawafungia watu kwenye dhambi zao, manake hutaki watoke katika kifungo cha giza. Hello. Hiyo ndio tafasiri iliyokuja kuipata katika Yohana. Sasa nikasema mimi nina mamlaka gani ya kumfungulia mtu dhambi? Nina mamlaka gani ya kumuondolea mtu dhambi? Kumbe anaweza kuondolewa dhambi kwa mimi kufanya jambo moja tu, kulifanya jukumu ambalo Yesu yeye amesema, ninawatumeni ninyi na wowote takaowafungulia dhambi, hao watu wamefunguliwa. Hello. Hello. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya kuhubiri, kupaza sauti zetu, tunafungua mlango wa ndugu zetu watoke katika vifungo waje kwa Yesu. Amen. Amen. Sasa swali linakuja. Sasa injili hii sio huduma, nazungumzia kuifanya kazi ya injili. Kuna kazi ya injili na kuna huduma ya uinjilisti. Mimi nazungumza kwa habari ya kazi ya injili, ambayo hii kazi ya injili inanihusu mimi ninayenena hapa, inakuhusu wewe uliyekalia hicho kiti. Hello? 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 Kuna mwingine anajua injili labda ukifika pale lazima ufoke. Oh, Yesu, Yesu anaponya, Yesu anafungua. Hiyo sio kazi yako. Kufoka sio ndio uinjilisti, au kufoka sio kazi ya injili, hapana. Yaani sio kufoka eti ukakoroma kwa sauti kubwa ndio ukasema mimi nikikoroma hivi, hii anaweza nikawa mwinjilisti nikahubiri wakanisikia. Sio. Kufoka sio uinjilisti. Kazi ya injili hii wewe ni jambo moja tu, kunena habari za Yesu. Weza ukanena kwa lugha ya upole, lakini mradi habari za Yesu zimefika kwao. Weza kunena kwa lugha ya utaratibu, lakini mradi habari za Yesu zimefika kwao. Maana anasema wataifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na kweli ni neno la nani? La Kristo. Wewe umebeba habari ya Yesu, kweli ya Yesu, unakwenda kumshirikisha jirani yako, Unakwenda kumshirikisha mfanyabiashara mwenzako ya kwamba ndugu yangu, alo, uache kutegemea hizo unazotegemea. Yuko mwanaume Yesu peke yake. Yeye ambaye amesema yeye akiingia kwetu anaachilia uzima ndani yetu. Yeye ambaye anasema ukimpata yeye umepata vyote, maana yeye ni vyote katika vyote.